Leo tutazungumzia kuhusu mlonge. Mlonge ni mmea pekee katika dunia hii ama ni chakula pekee chenye virutubisho vingi kwa pamoja. Mmea wa mlonge una virutubisho visivyopungua 92. Pia mmea huu una viondoa sumu 46 na una viondoa uvimbe 36. Mmea wa mlonge hutibu takriban magonjwa 300 na kuufanya mwili wa binadamu kuwa na kinga imara dhidi ya magonjwa. Mmea wa mlonge ni kinga na tiba ya UTI sugu. Pia mmea ni msaada mkubwa kwa wagonjwa wenye kisukari. Mmea huu husaidia tatizo la presha ya kupanda na kuondoa mafuta mabaya mwilini, hivyo mmea huondoa tatizo la uzito kupindukia. Mmea husaidia kutibu vidonda vya tumbo na tatizo la kutokupata choo au kupata choo kigumu. Mmea hupandisha kiwango cha kinga ya mwili, yani CD4, hupandisha kiwango hicho kwa haraka zaidi. Mizizi yake ni msaada mkubwa kwa wanaume wenye tatizo la kuwahi kufika kileleni kabla ya muda wake. Hizo ni faida 10 tu kati ya faida 300 zinazopatikana katika mlonge. Matumizi ya unga wa mlonge kwa mtu mzima ni kijiko kimoja cha chakula kutwa mara mbili. Unachanganya kwenye maji ya uvuguvugu au kwenye uji. Pia unaweza kuchanganya kwenye mboga majani. Kama mtoto mdogo chini ya miaka 5 anatakiwa atumie kijiko cha chai kimoja kutwa mara mbili. Unga halisi wa majani ya mlonge unaandaliwa kwa kuanikwa kivulini. Mlonge una virutubisho na virutubisho hivyo ni kama vile calcium inayopatikana kwenye mlonge ni mara 17 zaidi ya ile inayopatikana kwenye maziwa ya ng'ombe. Potassium ni mara 15 zaidi ya ile inayopatikana kwenye ndizi. Una vitamini A mara 10 zaidi ya kwenye carrot na una protini nyingi mara 9 ya zile za kwenye mtindi. Mmea huu pia una madini ya chuma iron mara 25 zaidi ya ile ya kwenye spinach. Una vitamin A hadi Z, una omega 3, omega 6 na omega 9. Una asidi amino zile muhimu zinazohitajika kwenye mwili. Mmea huu pia una chlorophyll, yani kemikali ya rangi ya kijani inayopatikana kwenye mimea mara 4 zaidi ya ile inayopatikana kwenye nyasi au kwenye majani ya ngano. Mmea huu una kiasi cha kutosha cha madini ya zinki ambayo ni madini muhimu katika kuongeza homoni za kiume na nguvu za kiume kwa ujumla. Mlonge ndicho chakula chenye afya zaidi kuliko vyakula vingine vyote duniani. Una asidi amino 18 na asidi amino muhimu zaidi 9 ambazo miili yetu haina uwezo wa kutengeneza. Hivyo mlonge ni mmea muhimu na una faida nyingi katika mwili wa binadamu. Haya ni baadhi ya magonjwa yanayotibika kwa mmea huu: ugonjwa wa kisukari, shinikizo la juu la damu, hutibu matatizo na maumivu ya mishipa, kutuliza mapigo ya juu ya moyo yani stroke, hutibu kansa, hutibu pumu, hutuliza wasiwasi, kikohozi, maumivu ya kichwa. Pia mmea unazuia na kushusha lehemu, mmea unapunguza mafuta tumboni, mmea unaweka usawa wa homoni, unatibu maumivu wakati wa hedhi, unasafisha ini, unasafisha mkojo na kibofu cha mkojo, unasafisha, hivyo husaidia kutibu UTI, unarekebisha matatizo kwenye tezi, unatibu kipindupindu na kuharisha, unatibu kifua kikuu. Mmea unasaidia kuweka urahisi kwenye kichwa, yani inaondoa uzito wa kichwa, uchovu, mzio yani allergy, vidonda vya tumbo, maambukizi kwenye ngozi, maumivu makali mwilini. Pia huondoa madoa madoa meusi kwenye ngozi. Na mmea huu husafisha damu, husaidia matatizo kwenye koo. Mmea unatibu homa, mmea huondoa chunusi, mmea hutibu matatizo ya ngozi karibia yote na ni kinga ya mwili. Mmea hutibu matatizo kwenye mfumo wa upumuaji. Mmea unatibu minyoo. Mmea huongeza maziwa kwa wingi kwa mama mjamzito, I mean mama anayenyonyesha. Mmea huondoa uvimbe kwenye utumbo mpana. Mmea hutibu gout. Mmea hutibu kuhara damu. Mmea hutibu kisonono. Mmea hutibu kukosa usingizi. Mmea hutibu ugonjwa wa manjano. Mmea hutibu ugonjwa wa malaria. Mmea unatibu UTI na matatizo mengine kwenye mfumo wa mkojo. Mmea unaimarisha misuli na magonjwa ya mifupa. Mlonge unasafisha mwili wote kwa ujumla, yani ini, figo, moyo, macho na unaimarisha meno. Pia inafanya ngozi na nywele kuwa imara. Mmea unakufanya ujisikie fresh mwili wote na unakufanya ujisikie mwenye nguvu. Mizizi ya mlonge husaidia zaidi tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa wanaume. Je, unafahamu mlonge unatoa wapi maajabu yote haya? Ni kwamba matatizo mengi ya kiafya ni matokeo ya lishe au viinilishe duni au hafifu, jambo linalopelekea kuwa na kinga ya mwili isiyokuwa na nguvu ya kupigana na magonjwa mbalimbali. Unaporekebisha usawa wa kinga mwilini kwa kutumia mimea na lishe zingine muhimu za asili, huleta matokeo mazuri kwenye afya yako. Pia uwezo wa mlonge katika kutibu magonjwa mengi ni kwa sababu una vitamini na madini mbalimbali ya kutosha inavyoondoa sumu vingi kuliko mmea mwingine wowote. Wagonjwa wa ukimwi katika sehemu nyingi za Afrika Magharibi wameripoti kuongezeka kwa kiwango cha kinga ya mwili baada ya kutumia mlonge kiasi cha kutokuhitaji dawa za ARVs. Mmea una viinilishe muhimu sana na kwa kiasi kingi kuliko mmea mwingine yoyote. Mmea una kiinilishe ambacho hutengeneza seli mpya za ngozi, pia huzifanya seli mpya kutengenezwa kwa haraka zaidi ya seli zinazokufa. Hii huleta matokeo mazuri kama kuondoa mikunjo kwenye ngozi, kuzeeka, ngozi kuzeeka sehemu za uso na sehemu zingine za mwili na kuipa ngozi afya nzuri. Mmea una salfa na salfa inayopatikana kwenye mlonge ni muhimu katika kuunda vitu muhimu kwenye ngozi. Mmea huu unatumika kwenye vituo vingi vya kupunguza uzito kwa sababu huwa una nguvu ya asili ya kupunguza njaa. Pia huongeza nguvu kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mmea wa mlonge una virutubisho muhimu zaidi, hivyo unashauriwa kutumia mmea huu kwa matumizi ya kila siku. Ndugu mtazamaji, karibu kwenye channel yetu. Usisahau kujiandikisha kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo mbali.